Kemambo na Matongo wanawapiga kura karibia 800, lakini mimi nimepata kura jumla 49 tu. Pamoja na yote haya kuwasemea watu, wakati mwingine kutoa machozi kwa ajili yao, unaona unaumizwa kitu ambacho sio cha kwako. Kwa hiyo yale matokeo sio kama ni bahati mbaya, ni jambo limetengenezwa kwa muda mrefu. Nyamaganya alikuwepo kwenye gari ya kwenda ziara Geita. Walipopanda gari tu ya Kisile, walinitukana kutoka Nyamwaga mpaka Geita. Nikawa nawaambia tungejaribu kukusanya yale matusi tukajaza kwenye viroba, tungepata marumbesa mangapi ya matusi yale. Alafu unatukanwa mle kwenye gari kuna watendaji wa vijiji, mle kwenye gari kuna watendaji wa kata, kuna utumishi wa serikali. Kumbuka wewe ni mbunge ambaye yupo awamu ya pili, amewahi kuwa naibu waziri wa TAMISEMI, amewahi kuwa naibu waziri wa muungano na mazingira, amewahi kuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, lakini anatukanwa sana. Wairege, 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 Wairege. Sio sawa Wairege, Amairege, Amairege. Kaambia sio sawa. Lakini bado mkiniita mimi nakuja, tunazungumza, yani nakusanya tuendelee kuwa pamoja. Mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi.
Mimi nafikiri
Kanuni ya Chama cha Mapinduzi.
hapo hakuna swali.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi. Waziri wa Chama cha Mapinduzi. Unataka mbunge nipingane na mambo ya serikali ya Chama cha Mapinduzi? Sitaweza. Maana nitakuwa nashika chama mikono. Lakini lengo la serikali ni kwamba kauliza hivi kweli ukienda kwa Nyamaganya pale ukamuomba bank statement ya fedha ya kijiji, alafu ukaenda kijiji cha Turugeti hapa kata ya Bumera ukaomba bank statement, hivi zinafanana? CCM oye. Sasa nauliza tu, kwa nini ulete hapa mfuko wa jimbo? Kwa sababu wana vijana wawili, mwingine anamiliki viazi, anakuruga, yuko vizuri, mwingine anataka baisikeli hana. Huyu akienda kuchumbia atakatiwa uchumba leo leo, ataenda sokoni, atanunua ng'ombe, atalipa mahari, ataoa siku hiyo hiyo. Huyu mwingine, lakini wote na wakwako. Huyu mwingine inabidi kwanza kwenda kuchumbia atafikiria kwamba sasa sina hata kandama, nachumbiaje? Mke anataka, lakini hoi bin taabani. Wewe kama ni mzazi wa watoto wawili hivi unamsaidia nani? Ni huyu ambaye ana uwezo mkubwa au huyu ambaye ana uwezo mdogo? Si mwenye uwezo mdogo. Ndio maana kutokea kwenye familia kijana ukawa na uwezo, unaambia lazima usukirie hapa, si ndio? Na sisi tuna mila hapo wakule. Huwezi kuja kunitambia kijiweni eti wewe umeweka meza kubwa imependeza, umepaka ugali hapo nje, nyumba zako safi, alafu baba yako ananyeshewa au mdogo wako ni mgumu. Hivyo hata tukuelewa. Utawapa watu hofu wakipendeza, na kwani wewe mwana namna gani bwana, utaniambia kitu gani? Hata mdogo wako umeshindwa kumuoza. Uongo kweli? Lazima ufanye maamuzi. Kwa hiyo haya mazingira ni hayo tu. Lakini sina ugomvi na mtu yote Nyamongo, sina ugomvi na waheshimiwa madiwani, jambo lilikuwa ni hili na nimejieleza mara kadhaa. Kwa hizi kura na mimi nimewaambia Kemambo na Matongo, nimeenda. Nikawaambia mimi hizi kura ni huu ni uchaguzi wa kawaida. Na hata hivyo sijawahi kufanya siasa rahisi. Siasa yangu inakuwa ngumu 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 ngumu, tulia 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 tulia. Huyu unasimama imara, simama dede, tunasonga mbele. Kama kipindi hiki. Kuna mtu akujua namna ambavyo tumepita nginja nginja. Si mnajua muziki ulikuwa unachezwa hapo. Lakini watu walio wengi wanyonge walisema hapana, silaha ya wanyonge ni umoja wao. Silaha ya wanyonge ni umoja wao. Kama nyewe mngeniacha na wale wapiga kura wa kawaida, leo nisingekuwa nazungumza maneno haya. Tungeongea lugha tofauti. Mkakati ulikuwa ni mkubwa sana, matumizi pia ya nguvu na madaraka yalikuwa makubwa sana. Lakini kwa kweli ni mpango wa Mungu na Roho Mtakatifu akawatembelea viongozi wa ngazi ya mkoa na taifa, wakanirudisha jina, nikaja kwenu tukazungumza kwa lugha ambayo inaeleweka, lakini pia na kazi ya kujituma kufanya kwa muda wa miaka 5 inazungumza yenyewe, na hatimaye nikapata kura za kutosha. Na baadaye Mama Samia kutoka kwenye vikao vyake ikawapendeza wajumbe wa kamati kuu na neki kwamba tumwache Waitara aendelee kuhudumia wananchi wake wa Tarime vijijini. Kwa hiyo na nyewe wenye viti wako watu ambao mpaka lazima Pia hii wako watu ambao wasio kama walikuwa wananiunga mkono, walikuwa na kambi zao, na mimi nawafahamu kwa majina, si ndio? Au mpiga kura wa CCM au mwenyekiti wa kitongoji au mjumbe. Mimi ambacho nilikuwa naomba kwa Mungu ni kwamba walio wengi waniunge mkono niendelee kushinda kwenye kura za maoni, na Mungu alibariki haya maombi. Ombi la pili, baada ya kuongoza kura za maoni niliomba, na wengi mliniombea sana, watu walifunga kwa ajili yangu. Nikaomba vikao viniamini viniteue, na wamefanya hivyo kunitoa kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Tarime Vijijini. Sasa hivi nachoomba kwa watu wote ni kura ya jumla niendelee kuwa mbunge, sio? Kwa usije ukahofu kwamba wewe kwa sababu ulinipinga waziwazi na kuniunga mkono, wewe sio wewe. Wewe ni wananchi wako, si ndio? Wewe natakiwa unipigie simu, uniite, uniandalie mkutano, uzungumze kero za wananchi. Haya mambo ya kura za maoni kwangu mimi yalishaisha. Kila mtu alikuwa na mtazamo wake wa nani amuunge mkono. Maana wote tulikuwa tunataka tuchumbie mchumba binti mmoja, wanaume sisi tulianza 14, tukaja watu watano kweli. Kila mtu alikuwa anarusha ndoano. Na bahati nzuri mimi ile meno meno nilikuwa sina. Mkono wangu ulikuwa mfupi sana kwa upande wa uwezesho. Sasa kama mahali pengine uwezesho ulikuwa ni wa kutosha, ni wa kuridhisha, ilibidi lazima uende hapo sasa angalau maisha yaendelee, sio? Wako ambao walienda baadaye wakanipigia kura, wako walienda jumla. Lakini kwa ujumla ni kwamba kura za maoni zimeisha na sasa tuko kwenye gari la Chama cha Mapinduzi, na gari hili la Mama Samia ambaye ni rubani mkuu lina gia moja, ni gia ya kusonga mbele. Gia kwenda wapi? Mbele. Mimi nitawahudumia kwa sababu ya misukosuko hii. Nimejipanga kufanya kazi usiku na mchana. Nimejipanga kufanya kazi kufa kupona, ili wale ambao hawakuniunga mkono wakati ujao waniunge mkono, yaani wajutie kwamba kumbe tulikuwa tunamwacha mtu tunaenda kupoteza muda. Na ukweli jimbo nalifahamu. Nimelitembelea kila mahali, nilijua sehemu ya kushika tukapata miradi. Kwa hiyo kazi hiyo sasa tutaifanya vizuri. Sisi kazi yangu mimi ni kukusanya wale ambao walikuwa nje yangu waje kwangu tufanye kazi ya pamoja. Na ndivyo siasa ilivyo, kwamba hatuna adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu. Nilikuwa nawapa picha mjue kwamba sishangai kwa baadhi ya maeneo kwa sababu ni mipango ya muda mrefu ilifanyika, lakini nilipata kura nyingi sana kutoka tarafa ya Ingwe kwa sababu wananifahamu pia, wameniunga mkono. Kupata kura nyingi sana kutoka tarafa ya Ichugu, na hata maeneo ambayo sikupata kura nyingi, yale ni mambo ya ndani ya changamoto ndani ya chama. Ilikuwa lazima kuwe na ushindani. Sasa wewe unapata kura zote 100%, wewe ni nani? Sasa kama Yesu mwenyewe alikuja hapa duniani, akawa anafufua waliokufa, akaponya na vipofu wakaona, viziwi wakasikia, akatibu na wakoma, akaenda kwenye sherehe divai imepungua, akajaza mpaka pomoni. Sasa lakini baadaye alipigwa misumari inchi 6 kwenye msalaba. Sasa Waitara huyu umeona umbukumbu umekweli. Kwa ni vitu vya kawaida. Jambo kubwa ni kwamba mnapambana, lakini watu wanachuja kwamba kwa wakati huu twende na fulani. Kwa wale ambao hawakunipigia kura na walionipigia kura wote ni wa kwangu. Kura 4504. Kila mtu akija kuomba sema mimi nikupigania sana. Hii kura ya kwangu imo, kumbe hayupo kabisa. Lakini huwezi kumjua kura zilikuwa na majina, si ndio? Kwa mimi mwenyekiti niwashukuru sana kwa kwanza kuitikia wito huu, lakini la pili kwa maombi yenu nimeyapokea, na la tatu kuahidi kwamba nitaendelea kusaidia kufanya kampeni ya Chama cha Mapinduzi kutafuta zile kura tatu muhimu, na hata vile zile kata ambazo kuna madiwani ambao wamepita bila kupingwa. Tunazo kata 26, kata 15 hatuna upinzani kabisa. Kata ya Mbogi kuna mgombea wa Chama cha Mapinduzi peke yake. Zile kata zilikuwa wapi? Kuna Mbogi, lakini pia kata ya Nyamwaga, kata ya Kibasuka, kata ya Bumera, kata ya Kumaswa na kata ya Susuni. Kata sita hizo. Na Lekchei. Kata 11 amesema. Kata kumbukumbu hiyo kama ni kata 11 katika jimbo la Tarime vijijini hazina wapinzani. Sasa nimewaita pia Kuambia kwamba pamoja na kwamba kuna kata 11 ambazo hazina wapinzani kabisa, kuna wagombea pekee wa Chama cha Mapinduzi, tunazo kata 15 ambazo hizi kuna wagombea vyama fulani fulani, lakini kuna mgombea wa ACT Wazalendo. Sasa sheria ya uchaguzi inasema hata kama utakuwa peke yako utapigiwa kura ya ndio na hapana. Sasa hiyo ni hatari sana, inaweza ikafanya watu wakasema huyu ameshashinda, kumbe haijaisha mpaka ishe. Lazima kura zipigwe za ndio za kutosha na zitatangazwa. Kwa hiyo lazima tufanye kampeni, watu wakapige kura siku ya tarehe 29. Lakini pia sio kupiga kura tu, wapige kura ya ndio. Mama Samia hatakuja kwenye kila kijiji, na kwa ratiba tulionayo ameshakuja mgombea mwenza na aliomba siku ile kura kwa niaba ya rais na wabunge na madiwani. Mimi ndo Mama Samia, madiwani ndo Mama Samia, wana CCM ndo Mama Samia, na wapiga kura ndo Mama Samia. Kwa ujumbe uende moja kwa moja kwa kila mtu. Kwa hiyo tufanye kampeni kwenye vijiwe, tufanye kampeni kwenye vitongoji, tufanye kampeni nyumba kwa nyumba, tufanye kampeni kwenye mikutano ya hadhara, na madiwani wote lazima wazindue kampeni. Na mimi nimejipanga kufanya mikutano kwenye vijiji vyote 88.
Kwamba Mheshimiwa Mbunge, lengo letu tulikuwa tunataka nani apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi, na Mungu amekuteua wewe. Kwa hiyo niahidi ndani ya kijiji changu, na nina imani sio kijiji changu tu, vijiji vyote naamini utaongoza kwa 100% sasa. Maana nakumbuka wakati nimeteuliwa, wewe mwenyewe umeshiriki vikao vya ndani kwa ajili ya ugumu wa kura zile zilizokuwepo pale. Hukutegemea kama anaweza kuongoza vitongoji vyote 10, lakini niliongoza vitongoji vyote 10. Sasa naona ni kuahidi kwamba vijiji vyote 88 utaongoza, na hata kijiji changu mimi naamini kura zote utazipata na Mama Samia atapata kura zote.
Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nitakacho kuomba sasa kwenye kijiji changu, katika vijiji sasa ambavyo vina kero ni kijiji changu kulingana na maendeleo, kwa sababu ni kijiji mpya, sina zahanati, sina sekondari, sina shule ya pili, ni kero kubwa sana. Kwa hiyo nakuomba sasa, siku utakayoapishwa, naomba unisaidie tulete maendeleo kwenye kijiji changu kile. Nadhani upinzani pale nimeshaumaliza.
Ambazo zilifanya vibaya ni pamoja na kata yangu ambayo umeitaja na kikwazo na kijua, lakini ahadi yangu kwako sasa, naombi, ninaomba kwa sababu haya tunayosema tuna changamoto hizi na hizi, ninajua kuna kipindi tutakwambia. Mimi sitaki kukwambia sasa hivi, sababu utakuja kwenye kampeni na mwisho tutakuwa na mikutano. Ninaomba utakapokuja kwenye eneo letu, ile kazi mimi nitahakikisha ninaimaliza, na naomba unipe kipaumbele na muda wa kutosha kuzungumzia habari za kata yetu ya Legicheri, kwa sababu ugonjwa ninaujua. Ninaomba lile jipu nikaliondoe, na mwisho tarehe 28 ya mwezi wa 9 kura zote zipatikane, na utakuja kushangaa kwamba ile sio Legicheri ambayo ulikuwa unaijua, kwa sababu na mimi madhaifu ninayajua, na yapo ambayo nilipambana nayo chini kwa chini, japo sikuweza kukutaarifu chochote.
Wakati mgumu sana. Yaani tunashukuru. Binafsi mimi nashukuru vikao vyote tulivyopita kwa ajili ya kumjadili mheshimiwa mbunge na kurudisha jina lake. Mimi kama Nyamaganya nisingekuwa na jibu la kuwajibu waliokuwa wanasemanga. Ilikuwa naomba kila siku kwamba hili jina la Waitara lirudi. Na mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa na kamati yake, kazi walioifanya ni kazi ya wanaTarime. Asingerudi Waitara sijui ingekuwaje kwenye hili jimbo. Hatutaki kumumunya maneno. Kazi ingekuwa ngumu kweli kweli. Kwa sababu Waitara ndio chaguo letu, ndio chaguo la wanaTarime vijijini.
Kuna kikao kingine kiko hapa nyuma.
Mimi na imani kwamba bunge tumekwisha shinda na hilo halina ubishi. Tunasubiri kutiki kukamilisha utaratibu wa kisheria. Moyo wangu unanituma.
Mradi wa mkono wako upo. Kulikuwa na mgogoro kwa muda mrefu wa shule Ya Nyamerama, ile shule imeisha kamilika, vyumba na vyoo vimekamilika, inahitajika kufunguliwa, na baada ya kuchaguliwa unakwenda kuifungua mheshimiwa. Na katika wilaya Tarime, Tarime DC, miradi kila kona.